Yakobo 1 mstari wa 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mstari wa 7. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Imagine anasema mtu yoyote mwenye mashaka, mtu yoyote mwenye mashaka, yoyote mwenye mashaka anafananishwa na wimbi la nini? La upepo. Maanake upepo ukienda kusi, enda kusi. Likienda kasi, maanake kaskazini, enda kaskazini. Yaani maanake ni mtu ambaye ana mwelekeo. Huna taraja lolote, huna imani, upo tu. Una mashaka. Na anasema hivi, na mtu namna hiyo awe na uhakika, Biblia inasema hatapokea chochote kutoka kwa nani? Kwa hiyo kumbe sio kwamba Mungu anashindwa kutujibu. Mungu anaweza kutujibu vizuri na Mungu ana uwezo wa kutujibu hata zile tulivyoomba. Lakini Mungu anachotaka ni kwamba kama umemwamini yeye unampelekea jambo lako, wewe na uhakika kwamba ana uwezo wa kulifanya jambo lako vizuri. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu mara zote ukipeleka hoja yako, nenda na akili hii kwamba mimi naipeleka kama ilivyo, kwa sababu nimeamini yeye atafanya, atafanya. Na kama asipofanya, unaisha kusemaje?
Hayakuwa mapenzi ya Mungu.
Hayakuwa basi. Sio kwamba Mungu hawezi, Mungu hajajibu mimi, Mungu anapendelea. Yaani hekima ya mtakatifu mbele za Mungu wake. Akimwomba kitu Mungu akimnyima, anasema hivi, hayakuwa mapenzi ya Mungu. Kwa bado utukufu unabaki kwake, kwamba Baba, mimi nilikuomba nilikuamini, ila kwa sababu hujafanya, sio kwa sababu hukutaka au sio kwa sababu huwezi, ila tu haya ulinipimia ukaona hiki hakinifai. Kuna ambacho wewe unaniwazia mimi kinanifaa zaidi. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Anasema hivi, huyo mtu anapoomba, hapa anazungumzia muombaji hapa. Anasema huyo mtu anapoomba na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote. Sio tu pasipo shaka, pasipo shaka yoyote. Maana kuna tenda naitaka, hata kama tunataka 10, mimi nikienda mbele za Mungu nisiwe na shaka kwamba nitaipata, mwenzangu ataipata, mimi nitaikosa. Niende kwa ujasiri kwamba hii tena ya kwangu. Amen.
Amen.
Kuna boyfriend umemwona, kuna girlfriend umemwona, na unamtaka na anataka na wengi. Wewe mtu wa Mungu, wewe angalia cha kwako. Acha kuangalia watu wanaofuata wewe girlfriend au boyfriend. Amen. Wewe unampenda. Wewe mwambie Mungu nampenda wewe kijana. Umati unaofuatilia achana nao. Kwani wewe ndio unaamua? Si ni Mungu? Wewe umeamua tu kuomba. Hey, umeona usiende kwa akili zako. Umepeleka hoja yako mbele za nani? Za Mungu. Nenda kwa ujasiri. Baba fulani nampenda.
Namuelewa.
Namuelewa. Na mpango naye, na jambo langu na yeye. Tuna jambo letu.
Yeah.
Kwa Mungu asipofanya, unasema Mungu, kumbe hayakuwa mapenzi yako.
Yeah.
Basi, kwanza Mungu anakuheshimu hata kwamba mdogo ana akili. Yaani hatupi mizigo. Mungu naye anapenda kutupiwa zigo. Kwa hiyo tunapenda kumtupia Mungu zigo. Unaomba ombi lako vibaya, hujui kuomba ombi la ajabu, alafu Mungu asipojibu anasema Mungu anakupendelea, mbona fulani amepewa? Wewe sio fulani. Fulani na niwaambie hivi. Alikuwa Moshi. Nilikuwa nafundisha habari ya tunavyojibiwa na Mungu. Mungu anatujibu kulingana na uwezo pia tulionao kubeba mavitu. Jiulize, Yesu anasema hivi. Tajiri mmoja, mfanya biashara mmoja alitaka kusafiri, akaita watu wake akawapa talanta. Huyu ngapi? 5. Huyu mbona msomi? Sina simu tu Mungu. Huyu 5, mwingine alipewa ngapi? 2, mwingine 1. Si ndio? Watano akapeleka ngapi? 10. Wa mbili akapeleka ngapi? 4. Wa moja akaitunza. Manake Mungu anajibu watu kulingana na uwezo wa kubeba mavitu. Kwa nini wa moja asingepewa 5? Jiulize. Kwa nini wa moja asingepewa 5? Manake Mungu anaangalia. Huyu yani Mungu ana namna yake. Huyu nikimpa huyu mchumba anayemtaka huyu, nimemkosa. Huyu kutamua. Maana hili pendo anaona. Kuna mtu kagusa, mpigeni makofi Bwana Yesu, kuna mtu kagusa, kahudumiwa hapo. Kuna mtu kahudumiwa tayari hapo. Unasikia vizuri? Mungu anajua kabisa kwamba hivi. Protesia anaomba Mungu ampe Yohana awe mchumba wake. Yohana sasa hana time na Protesia, lakini Protesia ndio maombi yake, Mungu naomba unipe Yohana. Haya, Mungu anakupa Yohana. Yohana hana time na wewe. Anakutesa, unaweza kumwambia, Mungu, naomba mbadilishe. Mungu anakuambia, kwani wakati namuomba, wakati unaniomba nikupe, unajua hizo tabia zake, sio kwa sijui. Sasa kwa nini nimeweza kubadilisha? Yaani nimkupe, nimbadilishe, eh? Wewe tu kujibu wewe tu. Sasa cha kufanya ni nikiri, Baba, mimi natamani Yohana awe wa kwangu. Lakini akimwangalia, navutiwa naye, nafurahishwa naye, moyo wangu kwake. Swala sasa, sijui mapenzi yako yakoje. As for me, kwa upande wangu, nampenda Yohana. Unajua kumpa Mungu nafasi kwamba Mungu kama akiamua kukupa Yohana, kwa sababu umemwamini Mungu, anaweza kumshape Yohana akakaa kwenye kigezo anachokitaka.
Amen.
Sasa Mfano tu. Okay, na kwenye jambo lingine. Kama umeomba kazi fulani, tenda fulani, kwa sababu tu ya imani yako kwa Mungu, kama hiyo tenda haikuwa nzuri, Mungu atakuepusha nayo. Ila kama ni nzuri, ila ina changamoto, Mungu akikupa hiyo tenda, ana uhakika, ana uwezo wa kuepusha hizo changamoto zitakazojitokeza kwenye hiyo tenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu kakupa na ulimuomba.
Yeah.
Hukuchukulia maamuzi, hukujichukulia maamuzi wewe mwenyewe tu, bali ulimuomba kwanza Mungu. Amen. Raha ya kupewa kitu na Mungu ambacho ulimuomba wewe mwenyewe, kikikusumbua una uwezo wa kumwendea kwamba mzee, unajua mimi sijui kesho, wewe unajua kesho. Ulikuwa na uwezo wa kuona haya kabla ya mimi. Kama umeruhusu kunipa, una uwezo wa kuyatatua. Lakini kama unaenda kichwa kichwa wewe mwenyewe, ukigonga ukuta, unarudi kwa Mungu anakuambia mtu wa Mungu, usipeane stress. Mungu ana mambo yake mengi ya kufanya. Mungu mwenyewe siku ya saba alipumzika, kwani maana yake Mungu naye ana mambo yake ya kufanya Yesu. Labda alipumzika, alikuwa na shughuli zake. Sasa Mungu anakuambia usipane stress, wewe ulijia kichwa kichwa. Sasa utakuta walokole wengi, Mungu Baba, ndoa yangu irekebishe Bwana. Swali ni hili, wakati naingia nishirikishe. Watu pekee wenye nafasi kumwambia Mungu rekebisha ndoa yangu ni wale ambao hawakujua kama mume mwema anatoka kwa nani? Jamani, sio mke mwema tu, hata mume mwema.
Yeah.
Amen. Kwa hiyo mfano mtu labda tuchukulie kama mimi nimeoa, nilikuwa sijajua kwamba Mungu anatakiwa nimuombe anipe mke. Of course mke ni huru au mume ni huru. Yote anajitolea anayemtaka, ukimpenda mkipendana sawa. Lakini wewe mtu wa Mungu unaamua kumhusisha Mungu kwenye ndoa yako. Yaani usipomhusisha sio kwamba utaolewa, utaolewa tu bila hata kumhusisha. Lakini yakikukuta kukukuta utakosa pa kulilia. Ila ukimhusisha yakikukuta una pa kukimbilia. Sema amen.
Amen.
Soma Mathayo cha. Sio yote, nataka tu kidogo tu nitakwambia itoshe.
Mathayo 6:24.
Endelea mpaka 33. Haraka haraka tu twende.
Hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. 25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu ivae nini.
Haya, tunaijua, sikiliza sasa hivi tunaijua, sikiliza. Kwa nini andiko linazungumza afu haliendani na mada hii? Kwa sababu hujafikiria vizuri. Maana Yesu hapa anaondoa mashaka ndani yako kwamba kama unavyoniamini mimi, hebu basi waza kwa habari ya ndege ambao hata hawaniamini lakini nawahudumia. Kwa hiyo wewe kuniamini usipoweka mashaka kwangu, na uwezo wa kukuhudumia wewe zaidi ya kuhudumia nini? Ndege wa kule nje. Hawa ndege wanaamka tu asubuhi, wanaendelea na mambo yao, wanaendelea na shughuli zao. Yaani kazi yao ni moja tu. Akipiga chuchu chuchu anashukuru Mungu, anaomba, huyo ameondoka. Na in fact ukweli kwamba hatujui kama wanaomba au vipi, lakini tunasikia tu makelele. Ila kwa sababu Biblia inasema hivi, ndege wa angani wanaamka asubuhi na kupiga kelele za shangwe, basi tutasema wanamtukuza Mungu wao. Sawa. Wewe ni zaidi ya wale ndege, wewe una utashi, wewe una akili timamu, wewe una uwezo wa kufikiri mambo, wewe unaweza kusema hivi halifai. Ndege kinachomtoa kwenye mazingira ni maumivu anayopata. Mfano, kama hapo kuna moto, ndege anaweza akaja karibia kwenye moto. Yaani asijue kama kuna moto. Akianza kuungua ndo anakimbia. Ila wewe kama hujafika kwenye moto, unaona kabisa kwamba pale hapafai. Si ndio? Sasa unaona kabisa mwanaume ni levi, lipo lipo tu. Unaona kabisa hili mwanaume uko naye akipita mwanamke mbele yako mwingine mwenye shape na nini anageuka na angalia. Na uko hapo. Sasa hiyo inakwambia tu kuna tamaa kwa huyu mtu. Lakini ukikomaa, Mungu naomba unipe huyu huyu. Wakati ushaonyeshwa tamaa imejaa ndani yake. Lakini unakomaa naye tu. Mtu wa Mungu, mzanie anaweza akawa sasa.
Sie.
Haleluya. Wafilipi, malizie pale.
Oh, haleluya. Wafilipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu hazijulikani. Unaelewa mtu wa Mungu? Mungu anacho imeisha.
Yeah.
Bado.
Mstari wa 6 tu umeshaisha.
Wa saba.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Nisikilizeni sasa. Anasema hivi cha kwanza. Anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kufanyaje? Kwa kusali na ku.
Na kuomba.
Kwa hiyo kazi yako moja ni kufanyaje? Ni kuomba. Jambo linakuja mbele yako, usianze kulibeba. Sasa itakuwaje? Mungu utasaidia saidiaje hapa? Mungu wangu wewe. Hii kazi nitaikosa mimi jamani. Ukisha kupanic maana yake hujamkabidhi Mungu sasa. Kwa hiyo kazi yako ni Mungu. Mungu unaona mziki wa hapa mbele. Siuwezi. Nimeleta kwako. Baada ya hapo wewe relax. Sio Mungu kazi. Wewe unachukua, wewe una kesi mahakamani. Umemchukua mwanasheria, lakini mwanasheria anataka kukutetea. Unatamani useme haikuwa hivyo. Sasa wewe una haja gani ya kutafuta mwanasheria sasa? Si ungekuja mwenyewe. Kwa Kwa hiyo ukimpa kesi Mungu, mwachie. Hata kama unaona kwako ni ngumu, ni ngumu kwako, sio kwake. Mwachie yeye.
Yeah.
Baba, mimi nimetamani kufanya kazi kampuni fulani, mimi nimetamani kufanya jambo fulani, mimi nimetamani kufanya kitu fulani, nimetamani kufanya. Na nina nia ya kufanya kitu, na nia yangu ni hii. Nikifanya kitu nikifanikiwa kwa hesabu zangu hizi. Mweke na Mungu kwenye ajenda zako.
Amen.
Mungu sasa hivi kwa mfano, ukinipa Yohana. Kisha na huyo Yohana wako huyo hatujui. Yohana ni jina la kufikirika watu wa Mungu. Sasa unaweza kumwambia kumbe na mchungaji wa Yohana, watu wa Mungu ni jina la kufikirika. Umeelewa vizuri? Tunarudi kwa mambo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ukinipa Yohana, huyu Yohana mimi ninavyomuona ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo nikiwa na Yohana nitakutumikia kwa amani. Hizo ni hoja zangu mbele za Mungu. Baada ya hapo mwache Mungu aamue. Sasa tumempa Mungu hoja zako za kutosha. Alafu kila saa Mungu unasema nini sasa kuhusu Yohana? Mbona kama hanielewi? Nimemwonyesha dalili zote hasomi, hanielewi. Nimekaa yeye mpaka nimefanya kila mbinu, mpaka nimemjali kupitiliza. Hanielewi. Sasa Mungu anasema sasa wewe mtu wa Mungu, sio kila ombi lazima kujibu. Mengine acha mapenzi yangu yafanyeje? Yaamue.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe haja zenu nazifanyeje? Nazijulikane kwa Mungu. Maana yake mweleze tu Mungu, yamwage mbele za Mungu. Yaache wazi mbele za Mungu.
Yeah.
Yamimine mbele za Mungu. Yaweke wazi, yafungue mbele za Mungu. Alafu nini? Mwachie aamue.
Amen.
Sasa wewe unayamwaga. Alafu unataka tena uyaokote, uyakusanye tena. Alafu tena uyaamulie wewe mwenyewe. Umeamua kumwachia Mungu, mwachie Mungu. Haja zenu zijulikane kwa nani? Kwa Mungu. Alafu anasema hivi, amani ya Kristo ya Mungu.
Iamue.
Sasa maana yake nini? Umeomba kuhusu Yohana. Wewe Yohana wako hiyo. Umeomba kuhusu Yohana. Lakini unashangaa huko ndani unafanyaje? Unakosa nini? Sasa unasubiri nabii wa nini?
Amani.
Aje kwambia achana wewe mwanaume.
Wakati Mungu anasema na wewe.
Sasa si ushakosa amani. Sasa kwa nini unahangaika? Yaani tu Mungu Baba, naomba tenda fulani. Haya, ghafla umekosa amani na hiyo tenda. Lakini umeangalia tutenda Baba tenda. Baada ya tenda atatenda sasa. Baada ya kukupa tenda, atakupa hiyo tenda alafu atakutende. Alafu mwambie Mungu mbona umenitenda? Kwa ulitaka tenda nimekutenda. Amen.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Kwa mashaka ni sumu mbele za Mungu. Mungu Baba naomba afu si Mungu utafanya, si utafanya. Wewe acha na yeye, wewe peleka hoja. Anasema hivi, usijisumbue kwa jambo lolote. Maana yake nikikuona unajisumbua kwa jambo lolote, wewe hujui jinsi ya kufanya. Lakini si mimi najua jinsi ya kufanya. Cha kwanza, kwa kusali na kuomba. Kuna tofauti kati ya kusali na kuomba. Kusali, kuomba kama kumaanisha kusali na kitu hapo. Kuomba unachanganya na vitu mengi humo, yaani kuna kusali kwenye kuomba, kuna kuomba na kusali humo ndani. Kusali na kuomba ni vitu viwili tofauti, ingawa kimoja kinabeba vyote. Kuomba kunahusisha haja, mahitaji, matakwa yako kwa Mungu. Hiyo ni nini? Kuomba. Kusali hupeleki hoja, hupeleki hitaji lolote, ila unamwambia Mungu ukuu wake tu. Hiyo ni kusali. Kwa kusema kwa kusali na kuomba, manake unasali kwanza, unampa Mungu heshima yake. Mungu unaweza, Mungu unatenda. Mimi nakuamini wewe, sina mashaka na wewe katika wakati wowote ule, iwe ni usiku iwe ni mchana. Imani yangu hapo haitapunguka. Hapo unafanyaje? Unasali. Hujapeleka ombi lolote. Ukikaa kidogo, Mungu, katika namna yote ambayo nitapitia kwenye maisha yangu, wewe utakuwa tegemeo langu, utakuwa kimbilio langu. Na yaani namueleza Mungu wewe unakuchukulia wewe. Wewe ni kila kitu kwangu, wewe ndio mwamuzi wangu, wewe ndio kila kitu. Hapo unafanyaje? Unasali. Kuomba, Baba, na kajambo kangu hapa. Yohana anasumbua kichwa. Unasemaje mtu wa Mungu? Mungu sio mtu wa Mungu. Unasemaje baba? Unamwambia Mungu, unasemaje baba? Mungu anasema hivi, swala Yohana niachie. Anakuambiaje niachie? Utasikia huko ndani amani. Kwa ukisikia amani ndani imejaa fu, amani imejaa. Hilo liko kazini. Faili lako liko kwa baba, anaifanyia kazi. Kwa hiyo ukipeleka ombi lako mbele za Mungu, alafu ukakuta amani moyoni imejaa.
Amen.
Mtu wa Mungu, relax. Faili lako liko wapi? Mezani. Kwa wakati wote mzee atakaa mezani, atasaini pale. Umeelewa vizuri? Sipige makofi. Lakini umepeleka ombi mbele za Mungu. Yaani wewe mwenyewe tu, yaani ombi la kwako, wewe mwenyewe umekosa amani. Alafu unamlazimisha Mungu tenda baba tenda. Wewe bwana umekosa amani. Wewe tu umekosa amani. Kwa sababu kitu ambacho mjui ni kwamba sisi tuna sehemu ya Mungu. Yaani yule Mungu unayemjua wewe, kuna kiwango chake kipo ndani yetu, kinaishi ndani yetu. Kuna sehemu yake ipo ndani yetu. Kwa hiyo ukiona umekosa amani kwenye jambo lolote, maana ile sehemu ya kiungu ndani yako inakueleza kwamba baba huko hapo, huko juu, hana amani nalo hilo jambo. Umeelewa?